Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla dalalatin fi nnar. Wa ba'du, ndugu zangu Waislamu watukufu, tumetanguliza kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuziegemeza kwake sifa zote zilizojaa uzuri, utukufu na ukamilifu. Twamtakia rehma na amani, twamuombea swala na salamu mtume wake Allah wa mwisho, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunaregesha shukrani zetu za dhati kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwa mapenzi yake hutimia kwetu yote yaliyo mazuri. Tukiwa tunalikumbuka moja katika mazuri yaliyotimia kwetu kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala na neema yake, kuudiriki na kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni moja katika neema kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutuuliza juu ya neema hii. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotupendelea kuudiriki mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, basi atupe ilham na atusaidie kuyafanya mengi yaliyo mema anayoyapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asitudhalilishe, bali atunyanyue kwa kutupatia kila njia ambayo itakwenda kutusimamisha mbele yake na kutoa majawabu muwafaka pindi tutakapoulizwa kutokana na neema hii na neema zingine. Ndugu zangu Waislamu watukufu, tukiwa katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa saumu, baadhi huita kwamba ni mwezi wa sabru, ni mwezi wa kusubiri. Tutalizungumza hasa ili jambo zima la kusubiri. Tutazungumzia mada hii ya kusubiri tukitumia moja katika risala njema nzuri walizoziandika wanavyuoni wema, Mwenyezi Mungu awarahamu na awahifadhi walioko katika Qaidul Hayat, aliyoiita Wabashiri Sabirin, na wape bishara wale wenye kusubiri. Wape bishara, yani wape habari ya kufurahisha wale wenye kusubiri. Ndugu zangu Waislamu watukufu, na kabla hatujaendelea tutaangalia maana ya hili neno asabiru. Asabiru, neno hili katika lugha ya Kiarabu lina maana takriban tatu, lakini maana ambayo twaikusudia sisi na twailenga ni maana ya alhabsu. Alhabsu, neno ambalo lina tafsiri ya kufunga Au lina maana ya kuzuia. Neno sabr lina maana katika lugha ya Kiarabu, miongoni mwa maana zake alhabsu, yani kuzuia, kukizuia kitu au kukifunga kitu. Neno hili limetumika kilugha katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokataza kwamba watu wasiwe na tabia ya kuwaua wanyama sabiran. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tuqtala ad-dabbatu sabran, kwamba Mtume amekataza kwamba mnyama asiuawe, yani hali ya kuwa amefungwa, hali ya kuwa amefungwa, yani afungwe alafu apigwe magongo labda paka afe. Hii ni tabia ambayo tulikatazwa, na kama Mtume sallam tunavyojua katika hadithi sahihi alieleza kwamba hata mnapoua, wa idha qataltum fa ahsinu alqitla, kwamba hata mnapoua basi fanyeni uzuri kuua. Kwa hivyo huku kumfunga mtu au kumfunga mnyama alafu kwa kumuua, ima kwa kumpiga au kumchoma visu au kumkatakata sehemu za mwili wake, hili ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza. Almuhimu, katika katazo la Mtume sallam limetumika neno asabru kwa maana ya alhabsu, kwa maana ya kufunga. Vile vile neno hili limetumika kilugha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajhah, katika Suratul Kahfi Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ni amri kwa umma wote na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema wasbir nafsaka, ay wahbis nafsaka, na ifungamanishe nafsi yako, ifungamanishe nafsi yako maa alladhina, pamoja na wale watu ambao yad'una rabbahum, umuomba mola wao, umuabudu mola wao Allah, bilghadati wal ashiyi, katika nyakati zote, nyakati za asubuhi na nyakati za jioni, yuriduna wajhahu, wakiukusudia uso wake Allah subhanahu wa ta'ala. Neno hili limetumika, neno asabr limetumika katika aya hii vile vile kwa maana ya kufunga au kufungamanisha, aliposema wasbir nafsaka, na ifunge nafsi yako au ifungamanishe nafsi yako, maa alladhina, pamoja na wale ambao yad'una rabbahum, wanamuomba na kumwabudu mola wao, bilghadati wal ashiyi, katika vipindi vya asubuhi na vipindi vya jioni, yuriduna wajha, wakiukusudia uso wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni maana ya asabr, naam, katika maana zake za kilugha, na ndiyo maana ambayo naam imekusudiwa au tunaikusudia hapa tunapozungumza neno hili na jambo hili la asabir. Neno hili asabir katika maana yake ya kisheria, wengi wameeleza maana ya neno hili, na mimi nitanukuu baadhi ya maelezo hayo ya maana hii kisheria ama katika istilahi, kiistilahi ya wanazuoni wameelezea vipi neno sabra, kwamba linapotumika katika Uislamu neno hili huwa lina maana gani, linapotumika katika dini neno hili huwa laleta maana gani. Miongoni mwa maana ya neno hili asabru katika maana ya kiistilahi ametaja mwanachuoni Mwenyezi Mungu amrahamu Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Madariju Salikin ametaja akasema, wasabru habsu nafsi, na subra ni kuifunga nafsi, anil jazai, kutokamana na babaiko, kutokamana na kubabaika, wa habsu lisani, na ni kuuzuia na kuufunga ulimi, ani tashaki watasakhuti, kutokamana na kulalamika na kudhihirisha hasira, waljawarih, na vile vile kuvifunga na kuvizuia viungo vya mwili mzima, an latmil khudud, kutokamana na mikono kujipiga makofi mja yule, wa shaqil juyub, na kupasua au kurarua nguo, Wanahwihima, na mfano wa hayo. Kwa aliposema na mfano wa hayo, hapa amekataza lolote lile ambalo mtu anaweza akalifanya wakati labda amepatwa na jambo au amepatwa na msiba. Kwa yeye ametaja kujipiga makofi. Kuna baadhi ya watu ambao hasira zikipanda au wakipatwa na jambo la kufadhaisha, wanapoguswa na msiba, basi yeye hujipiga makofi katika uso wake au katika mashavu yake, akawa ni mwenye kujipiga makofi, na mwingine akawa ni mwenye kuziraruararua nguo zake zilizo mwilini, naam, au akawa ni mwenye kuzivua nguo zile akabaki uchi, naam, au nahawihima, au mfano wake. Mfano wake inakuja kama vile mtu amefikwa na msiba, labda amefiliwa na kipenzi chake, akaona kwamba mimi la kufanya, naam, kwa msiba ulionigusa mimi nitasimama juani mpaka jioni siku mzima, naam, au akaona kwamba mimi nitajifungia ndani nisione mtu wala nisionekane na mtu, yeye akataja wanahawihima, naam, na mfano wa hayo ya nini, ya kujipiga makofi kwenye uso na kurarua nguo mwilini. Hii ni miongoni mwa maelezo ya asabru linapotumika neno hili katika dini na katika sheria ya Kiislamu. Ameeleza nikikariri Ibn Qayyim al-Jawziyya katika Madarij Salikin akasema, wasabru habsu nafsi anil jazai, ni kule kuifunga na kuizuia nafsi kutokamana na kubabaika, iwe haibabaiki, uizuie isibabaike. Wa habsu lisani, na kuufunga na kuuzuia ulimi, ani tashaki, kutokamana na kulalamika, watasakhuti, na kudhihirisha hasira. Naam, awe mtu hadhihirishi hasira, ulimi wake hautamki maneno ya kuonesha kwamba yeye amekasirika, ameudhika. Naam, na vile vile awe ameuzuia ulimi wake haulalamiki. Naam, kulalamika kwa viumbe, kwa watu, kana kwamba ameonewa, kana kwamba amedhulumiwa, au halalamiki. Kwa hivyo kuzuia ulimi kutokana na hayo, kisha kuzuia viungo vya mwili mzima kutokamana na haya ya kupiga makofi kwenye uso au kurarua nguo au mengineyo. Hii ni moja katika maelezo walioyatoa katika maana hii ya asabiru. Pia vile vile, na hii ndio maana ambayo imekusanya tu pakubwa maana ya neno hili asabru, na kunazo maana zingine au maelezo mengine ambayo wameyataja, lakini maelezo yale yako na uchache kuliko maelezo ya Ibn Qayyim al-Jawziyya, Mwenyezi Mungu amrehemu. Ndugu yangu Muislamu mtukufu, neno hili asabr au hii subra, baada ya kuitaja, naam, subra wametaja wanawavyuoni, Mwenyezi Mungu awarehemu, ya kwamba subra inagawanyika, kwamba subra inagawanyika, ina vigawanyo vyake au inasampulika, iko na sampuli zake na aina zake. Ibn Qayyim al-Jawziyya ametaja katika sampuli za subra kama ilivyokuja katika Madarij Salikin, kitabu chake Ibn Qayyim al-Jawziyya asema as-sabru thalathatu aqsamin, kwamba subra ni vigawanyo vitatu, kwamba inagawanyika subra aina tatu na sampuli tatu. Kwanza akasema ya kwanza, sabrun ala al-awamiri wat-ta'at hatta yuaddiyaha. Kigawanyo cha kwanza na aina ya kwanza ya subra ni subra juu ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu na taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatta yuaddiyaha, ili mja awe ni mwenye kuzitekeleza. Kwa kuzitekeleza taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunahitaji subra, kunahitaji subra. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akamwambia waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha, naam, kwamba waamrishe watu wa nyumbani kwako kuswali, kuitekeleza swala, na wewe mwenyewe uvumilie na usubiri na ujifunge juu ya hiyo swala. Wastabir alaiha, na wewe ujifunge juu ya hiyo swala. Naam, kwa hivyo amri ya Mwenyezi Mungu yoyote inahitaji subra.
Kule kuitekeleza, bali inahitaji subra kule kuidumisha. Kwa hiki ni kigawanyo cha kwanza, asabru ala alawamiri wataat, ni subra juu ya amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata yuaddiyaha, ili apate kuzitekeleza mja. Na kigawanyo cha pili, sabrun ala almanahi walmukhalafat. Naam, ni subra juu ya makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yale mambo yanayokwenda kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata la yaqaa fiha, ili mja asiwe akatumbukia kwenye mambo yale. Kwa hiyo kuyaepuka makatazo vile vile kunahitaji subra, ndugu yangu Muislamu. Linapokuja jambo alilolikataza Mwenyezi Mungu, basi kule kuliepuka jambo lile na kujiepusha nalo kunahitaji subra, ndugu yangu Muislamu. Kunahitaji uifunge nafsi, ndugu yangu Muislamu. Na miongoni mwa hayo, kama tutakavyokutaja mbeleni mifano mizito, tunaona Yusuf alayhi salatu wassalam alivyoifunga nafsi yake wakati Imraatul Aziz, naam, alipomuita kwenye kutekeleza ovu na chafu la zinaa. Naam, Yusuf alayhi salatu wassalam, twaona jinsi gani alivyoifunga nafsi yake ili kuliepuka jambo kama lile. Ni jambo ambalo si rahisi. Lau kama mtu wa kawaida kama mimi au wewe atafikwa na mtihani huu, wallahi si mtihani wa mtu kuutamani hata kidogo, bali si mtihani huu peke yake, lakini mtihani wowote ukiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtahini mmoja katika viumbe wake manabii aliyowachagua, basi mtihani ule mtu wa kawaida mimi na wewe, mtihani ule omba sana Mwenyezi Mungu asikusongezee karibu. Mtihani ambao umepewa mtume huu si mtihani wa kukurubia mtu kama mimi, si mtihani wa kuutamani mtu kama mimi. Naam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwisha taja katika hadithi iliyothibiti ya kwamba kila mja upewa mtihani kulingana na imani yake. Ujue mtihani ule aliyopewa mtume yeyote katika mitume wa Mwenyezi Mungu, naye pia amepewa mtihani ule kulingana na imani yake. Sasa je, mimi nitakuwa nafikia imani ya nabii yule? Je, nitakuwa mimi imani yangu inakuwa sawa na ya mtume yule? Kalla, haiwezi kufikia kabisa wala kukurubia. Kwa hivyo ukiona mtihani uliopewa nabii, mtihani ule usiutamani hata siku moja, wala usijivunie kwamba wewe pia kwajipiga kifua kwamba mtihani ule ni mtihani mdogo, hata wewe pia ungefaulu, ungeuweza. Naam, mitihani kama ile ni wengi wanafeli, wengine uhamishwa miji na wanawake, sio? Ahamishwa mji na mwanamke, awekwa ndani na mwanamke, akawa yeye pale ndani kila kitu afanyiwa na mwanamke, avishwa, alishwa, afanyiwa kila kitu. Naam, analipiwa nyumba, yeye afanyi lolote pale ndani ya nyumba. Huu ni mtihani mzito, mtihani mzito. Ukiutazama utaona kipicha ya nje kwamba ndio wepesi wa maisha, sio? Maana umewekwa ndani na mwanamke, wewe ulishwa, wewe uvishwa, wewe ufanyiwa kila kitu, mahaba yote waoneshwa, na magari pia yapo wapeleka. Na huu si mtihani rahisi, si mtihani rahisi, huu ni mtihani mzito. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyaepuka yahitajia mtu awe na subra, yani aifunge nafsi yake mpaka aifunge nafsi yake. Naam. Na kigawanyo cha tatu cha subra nakuja kueleza kule mbele. Sasa tutaeleza vigawanyo vya subra. Kigawanyo cha tatu cha subra na aina ya tatu ya subra ni asabru ala al-aqdar wal aqdiyati hatta la yatasakhatuha. Naam, ni subra juu ya makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na subra juu ya qada na hukumu na mapitisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyopitisha kumpitishia mja katika dunia yake hii. Naam, hatta la yatasakhataha, ili huyu mja asichukizwe na makadirio yale, asichukizwe na mapitisho yale ya Mwenyezi Mungu aliyompitishia, mitihani labda ya maradhi, mitihani labda ya ufukara, mitihani labda ya kidunia. Naam, ambayo yote yanapita kwenye kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mitihani hii inatakiwa mja aifunge nafsi yake, asije akaonesha kuchukizwa na mitihani kama ile. Hizi ni sampuli tatu za sabr kama alivyotaja mwanachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Madarijus Salikin. Pia katika kitabu Basairu Dhawi Tamyiz cha Sheikh Abu Umar, naam, Yeye asema katika aina tatu hizi za subra, asema saaltu lhulaimiya ani sabr, asema Abu Umar kwamba saaltu lhulaimiya, nilimuuliza bwana Hulaimi ani sabr, kuhusu subra. Faqala, akaniambia thalathatu anwa, kwamba subra ni aina tatu. Akaniambia thalathatu anwa, kwamba subra ni aina tatu. Asabru ala taati ljabbar, la kwanza ni kuwa na subra juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala mwenye sifa ya aljabbar, sifa ya utenza nguvu, kwamba Mwenyezi Mungu ana sifa ya kutenza nguvu, bimaana analolitaka haliwezi likamkatalia. Mwenyezi Mungu hakuna kitu kinamgomea, analolitaka yeye linakuwa kama anavyotaka yeye, wakati anaotaka yeye. Hii ndio sifa ya aljabbar. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anayo sifa ya ujabbar, analotaka yeye Mwenyezi Mungu anafanya, naam, na hakuna wa kumzuia. Analotaka yeye apitisha, ahukumu, wala muaqiba lihukmi, wala hakuna mpinzani wa hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kigawanyo cha kwanza na aina ya kwanza ya subra, asabru ala taati aljabbar, ni kuwa na subra na kuifunga nafsi juu ya kumtii aljabbar Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, kwa hivyo huwezi kutekeleza taa ikiwa huna subra. Naam, na ndio maana taona sisi wangapi na wangapi ambao utekeleza taa kwa misimu. Naam, atekeleza taa kwa msimu, asubuhi anamtii Mwenyezi Mungu, jioni taa ile ile haitekelezi tena. Mwingine utekeleza, naam, Ramadhani ikimalizika Ramadhani hakuna taa tena. Naam, na wacha wale watu wasioingia labda kwenye misikiti kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hata sisi tunaoingia misikitini kumwabudu Mwenyezi Mungu twahitaji sana sisi wallahi kuwa na subra juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, kwa sababu tunapotaja neno taa, akili zetu zisifungike tu katika swala tano peke yake, lakini taa, kuna taa nyingi tu. Kuna taa ya kutoa sadaka, naam, na kuna taa ya qiyamu laili. Hizi sisi ukithiri kuzifanya Ramadhani, alafu Ramadhani inapokwisha ya kwamba sisi huziwacha taa kama hizi. Naam, taa ya qiyamu laili si uifanya Ramadhani, Ramadhani ikimalizika taa hii maa salam mpaka Ramadhani tena. Inahitaji subra. Hii yote ni kukosa subra, ndugu zangu Islam, huu ni upungufu wa subra ndio utupelekea sisi taa hii ikatuacha ama ikatutoka kwenye maisha yetu ya baada ya Ramadhani. Ni kukosa subra, wallahi ni kukosa subra. Kwa sababu kuna uzito gani Muislamu kuswali witri? Na ikiwa witri tuliambiwa wakati wake ni kuanzia baada salati al-ishai mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Ramadhani ikimalizika waswali witri pekeo, swali kwako nyumbani, swali hata msikitini. Ukishamaliza salati al-ishai swali witri yako kabisa, rakaa tatu tu, rakaa moja, swali witri yako, hakuna shida yoyote. Lakini wallahi tunakosa subra katika taa hii ya qiyamu layl, tunakosa subra, na ndio maana inatushinda sisi kuidumisha swala kama hii ya qiyamu layl. Naam, nafikiri wakati nyuma tulikuja tukataja hadithi ya Mtume sallam alivyoonesha, naam, ya kwamba ni aibu, miongoni mwa aibu kwa Muislamu kupoteza ibada hii na taa hii ya qiyamu layli. Naam, alipomsifu Ibn Umar akasema ni'mal abdu Abdullahi law kana yaqumu min al-layli. Naam, kwamba ni mja mwema sana. Naam, ni mja mwema sana, ni mja mzuri sana huyu Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Naam, laiti angelikuwa anaswali usiku. Naam, bimaana alikuwa anaswali usiku alafu akaacha, alikuwa anaswali usiku alafu akaacha. Naam, akaacha. Mtume sallallahu akalihesabu kwamba hii ni kasoro, ni aibu kwa Muislamu. Naam, ni aibu na kasoro kwa Muislamu, kwa sababu Waislamu waliotangulia ambao ni maswahaba wa Mtume sallam wakiwa pamoja na Mtume sallam walikuwa qiyamu lail ilikuwa ni daidanu yao, ilikuwa ni desturi na kawaida yao katika maisha yao, ilikuwa si jambo la msimu kwamba Ramadhani mpaka Ramadhani. Naam, lakini ilikuwa ni jambo la kuendelea katika maisha yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu kwamba kanu minal-laili, kanu qalilan minal-laili ma yahjaun, ilikuwa ni desturi kwao kwamba walikuwa ni muda mchache sana katika usiku wanapolala. Naam, wala haikutaja Ramadhani wala Rajabu wala mfungo mosi Shawali wala haikutaja Dhulhijja, bali ilikuwa tu ni kawaida yao muda mchache sana wa usiku wanaoulala. Naam, ilikuwa ni desturi. Kwa hivyo ilikuwa si katika mwezi maalum katika miezi 12 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, akataja huyu bwana Al-Hulaimi alipoulizwa ani sabri, kuhusu subra, akasema thalathat anwa, kwamba subra ni aina tatu. Aina ya kwanza akataja asabru ala taati aljabbar, ni kusubiri juu ya kumtii Jabbar Allah subhanahu wa ta'ala. Na ya pili akataja wasabru an maasi aljabbar, na ya pili ni kusubiri na kujifunga, kuifunga nafsi, naam, kutokamana na kumuasi aljabbar Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hili la kumuasi Mwenyezi Mungu kama tulivyotaja katika maneno ya Ibn Qayyim al-Jawziyya katika Madarij Salikin kwamba lahitaji vile vile subra, lahitaji mja aikusanye na aifunge pamoja nafsi yake, ndipo aweze kuliepuka asi, ndipo aepuke dhambi na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatu, akataja Al-Hulaimi alipoulizwa kuhusu subra kwamba wasabru ala taatihi na wasabru ala sabri ala taatihi wa tarki maasiyati, akasema na kuwa na subra juu ya kule kuwa na subra juu ya kumtii kwake na kumwasi kwake Mwenyezi Mungu na kuacha kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba uku kusubiri juu ya kufanya taa ya Mwenyezi Mungu na kule kusubiri juu ya kuepuka kumwasi Mwenyezi Mungu kwa hitaji subra nyingine. Hii subra inahitaji subra nyingine, hii subra inahitaji subra nyingine. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, subra ni jambo zito sana, si jambo rahisi. Naam, si jambo rahisi, na ndiyo maana ikaitwa jina la asabiru, kama vile asabiru, naam, ile dawa maarufu inayojulikana kwa uchungu wake na karaha, naam, na uchukivu wa ladha yake. Ni dawa inaitwa subiri ile, naam, tasubiri, naam, asabiru, subiri ile. Kwa hiyo ikapewa jina hili kwa sababu subra ina uchungu, subra ina uchungu. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi aliposema wassalatu nurun, na swala ni nur, swala ni mwangaza. Kisha mbele ya hadithi akasema wasabru dhiyaun, na subra ni mwangaza. Kule kwenye swala akatumia neno nur, na kwenye subra akatumia dhiya, na maneno haya mawili yote kwenye Kiswahili ni mwangaza. Naam, fasalatu nurun, swala ni nur, wasabru dhiyaun, na subra ni mwangaza. Swala ni nur, nuru ni mwangaza. Naam, na vile vile adhiya ni mwangaza, mwangaza. Idhan kuna tofauti gani aliposema Mtume kwamba as-salatu nurun na akasema kwamba wasabru dhiyaun? Tofauti pale ipo. Tofauti ipo wapi? Kama anavyobainisha tofauti hii miongoni mwa wanazuoni wema waliotangulia, Mwenyezi Mungu awarahamu, Sheikh Muhammad As-Salih Al-Uthaymin katika Sharh Riyadh Salihin aeleza alipokuwa akisherehi hadithi hii, naam, iliyotaja as-salatu nurun akataja wasabru dhiyaun, aeleza ya kwamba nur ni mwangaza usiokuwa na harara, usiokuwa na joto, ni mwangaza usiokuwa na joto, mwangaza ambao hauna udhia. Naam, na adhiyau ni mwangaza ambao uko na udhia ndani, ni mwangaza ambao uko na nini? Uko na joto ndani, unachoma ndani mwangaza ule. Mfano wake adhiyau ni kama vile mwangaza wa jua. Mwangaza wa jua ni dhiya. Naam, jaala shamsa dhiyaan wal qamara nuran, Mwenyezi Mungu anasema hivyo, jaala shamsa dhiyaan, Mwenyezi Mungu alilifanya jua likawa ni dhiya, wal qamara nuran, na akaufanya mwezi ukawa ni nuru. Naam, kwa sababu mwangaza wa mwezi hauna udhia, haumuumizi mwanadamu, haumchomi, naam, haumkeri, naam. Lakini adhiya, mwangaza wa jua ni mwangaza ambao uko na harara, mwangaza ambao unaunguza, mwangaza unaochoma, mwangaza unaoghasi na kukera. Naam, na ndio hii subra. Mtume salam akataja kwamba wasabru dhiyaun, kwamba subra ni nini? Subra ni mwangaza, yani mwangaza wenye harara, mwangaza ambao unachoma, mwangaza ambao unaunguza. Pia neno hili sabru, mwanachuoni huyu aliyebobea katika lugha Al-Fairuz Abadi aeleza kwamba pia rubama khulifa baina asmaihi, huenda pia wakati mwingine kukawa na mtofauti wa majina yake, yani majina ya subra. Kwa hivyo subra haina jina moja, subra ndio jina lake, lakini huenda ikapewa majina mengine. Naam, bihasabi ikhtilafi mawaqi'ihi, kwa sababu ya kutofautika sehemu ambazo linatumika neno hili subra.
Kwa kuna mahala neno subra hutumika, lakini halitajwi kama neno subra, bali hutajwa kwa majina mengine. Akasema fa in kana habasa nafs au fa in kana habsu nafsi limusibatin, pale inapokuwa mtu amezuia nafsi yake kwa sababu ya msiba uliompata, summiya sabran, pale huendelea tu kubaki kuwa subra, huitwa subra kuwa subra. Wa in kana fi muharabatin summiya shajaatan. Naam, na endapo neno hili litakuja litumike katika vita, mtu ambaye ameisubirisha nafsi yake katika vita, akaisubirisha nafsi yake katika mapambano, akapambana vilivyo inavyotakikana, basi hii subra hii ndiyo hubadilika ikaitwa ushujaa, kwa sababu haiwezekani kabisa kwa mtu akaifunga akawa ni mwenye kuthibiti katika vita, naam, akaendelea kupambana katika vita mpaka mwisho bila kuifunga nafsi yake na kuikaza nafsi yake. Kwa hivyo huku kuikaza nafsi yake mpaka akathibiti kwenye uwanja wa vita na mapambano ndio huitwa subra. Kwa hivyo hii ni subra, lakini ilipotumika kwa yule bwana aliyeifunga nafsi yake kwenye uwanja wa mapambano na vita, ndipo subra hii huwa inageuka jina, inaitwa shajaatan, inaitwa shajaatan. Naam, wa in kana fi imsaki lkalami, na ikija katika kuyazuia maneno, umeyasikia maneno wewe, naam, lakini maneno yale ukayazuia, ukawa kama inavyotakiwa, ukawa huyazungumzi zungumzi, ukawa maneno yale huyataji taji. Naam, hii ni subra. Maanake kuzungumza maneno kuna utamu. Mtu akipata jipya upenda akifika mjini alimwage kila mpita njia aokote apate, sio? Lakini kule kuzuia sasa asilizungumze. Umepata jipya wewe, ukapita kona fulani, kampata mwenzio afanya vituko, wenzake aswali tarawih, kumbe yeye yuko kona fulani ufanya vituko, ufanya labda hata uhasharati hasa na Ramadhani yake, watu waswali tarawih, wewe ukamwona, ili jambo liko tamu sana ili unayemuona ukwambia mwambie, nafsi ya kwambia mwambie, sio? Umeona eti umepata jipya, kwambia mwambie, lakini sheria inamtaka Muislamu huyu azuie asimwambie mtu lake tu ambalo alikuwa anatakiwa, alikuwa amnasihi tu, amwambie fulani fulani, mbona unayafanya haya? Wenzio waswali wayafanya haya, hujui kwamba Mwenyezi Mungu yuwakuona? Naam, basi amnasihi, amnasihi, lilikuwa ndilo lake tu hilo. Akikubali nasaha sawa, hakukubali nasaha sawa, yeye kashatekeleza lake la kufanyaje, la kumnasihi. Lakini kuelezea na kuanza kutoa kule nje, hadha adhimun, hili ni kubwa katika yale mazito mbele ya Mwenyezi Mungu. Hili ni moja katika mazito. Wanazuoni rahmatullahi taala alaihim walilitaja hili la mtu kuona machafu kama haya alafu akaanza kuyaeleza na kuyatangaza na kuyatoa. Walilitaja hili kwamba ni miongoni mwa kutaka machafu na maovu yaenee katika miji, katika jamii. Naam, alladhina yuhibbuna an tashia alfahishata fi alladhina amanu, katika wale ambao upenda maovu yaenee katika jamii ya waumini, ndani ya jamii ya Waislamu, ni huyu ambaye akiona yuaelezea, huyu huwa anapenda machafu yaenee, kwa sababu kuna mwingine ambaye labda yeye ujiminyaminya kuepuka machafu yale, naam, lakini atakaposikia kwamba kuna fulani juzi alipatikana akifanya machafu yale, huenda maneno haya yakalirahisisha na kulifanya jepesi chafu lile, akaona pia mimi naweza nikafanya, eti mbona fulani alionekana akifanya, pia mimi inaonekana naweza nikafanya. Kwa yaweza kulifanya jepesi jambo lile, maneno haya, naam, yaweza kulifanya jepesi mpaka mtu mwingine akaliona kwamba ni dogo, akaona kwamba pia yeye anaweza kumbe akalifanya, naam, kaona kwamba anaweza akalifanya pia. Kwa hivyo kuyazuia maneno kama hivi kunahitajia kuifunga nafsi hii, vile vile ni subra. Hii vile vile inaitwa ni subra, naam, lakini subra hii huitwa kitmanan, huitwa kitmani, yani kuficha. Naam, kuficha maneno. Maanake Muislamu wakati ule utakiwa awe sanduku katika kuyaeneza machafu na kuyatoa ya siri ya ndani. Muislamu utakiwa awe sanduku, yale ya ndani aliyoyajua, yale maovu na machafu yanayomdhihirikia, basi awe sanduku, awe ameyafungia ndani, hayatoki. Naam, kwa hivyo hii inaitwa kitman, lakini kiuhakika hii ni subra. Hii vile vile ni aina ya subra. Naam, ni aina au ni miongoni mwa maana za subra. Naam, huku kuficha maneno kama haya. Naam. Wa in kana an fuduli al-aish summiya zuhdan, Na ikiwa subra ile itatokamana na fudhuli al-aish, yani mabaki ya maisha au ziada ya maisha, ikawa mtu anaishi lakini katika maisha yake hataki ziada. Hataki ziada vipi? Yani uchukua katika maisha kile kinachomtosha tu, vyengine hana haja navyo, hana haja navyo. Naam, yeye kama gari moja la mtosha ndani ya nyumba, ana gari moja tu nyumbani. Uwezo wa kuwa na gari 10 anao, lakini moja la mtosha. Kwa nini nunue magari matano na moja la tosha nyumbani, matumizi ya nyumbani la tosha? Basi akawa ni mwenye kuacha, aizuie nafsi yake asilete magari ambayo hayahitajiki pale nyumbani. Moja la tosha, mawili ya tosha. Naam, au katika malaji au katika mavazi. Katika mavazi akaona kwamba mimi nina kanzu zangu 12 zanitosha hizi, nitaishi maisha yangu, nitakufa. Sawa? Kuna haja gani niwe na makabati matano ya kanzu tu? Naam, niwe na manguo, naam, masanduku 6 ya nguo, tazivaa lini hizi? Na maisha ni mafupi. Kwa akawa anaizuia nafsi yake, akisikia sijui kuntoka fashion gani, yeye hata hayuko huko. Naam, aizuia nafsi yake kujichukulia mambo ambayo ni ya ziada katika maisha yake, akaizuia nafsi yake kutokana na hali hiyo. Hii huitwa zuhudun. Hii huitwa nini? Huitwa zuhudun. Naam, ni ile ile subra, lakini ilipoingia katika fudhuli al-aish, katika ziada na nyongeza ya maisha, akaizuia nafsi yake asiwe ni mwenye kujichukulia ziada katika maisha. Hii huitwa nini? Huitwa zuhudun. Huitwa zuhudun. Naam. Kwa hii ni miongoni mwa maana ya subra kilugha, kwamba hii katika lugha ya Kiarabu neno subra wakati mwingine uja likapewa majina mengine. So ile ile subra lakini inapewa majina mengine. Hii ni kulingana na pale mahala ambapo limetumika neno hili subra, pale mahala ambapo limetumika neno hili subra. Miongoni mwa yale ambayo twayataja vile vile tukiwa twataja hii neno asabru ala aqdari llahi, kwamba hii ni katika imani, ni katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, asabru ala aqdari llah, ili tumelitaja ambayo ni sampuli ya tatu katika sampuli za subra. Sampuli ya kwanza tumetaja asabru ala taati llahi wa ala awamirihi, ni subra juu ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata yuaddiha al-abdu, ili mja apate kuyatekeleza. Na ya pili tukataja asabru an ma'siyati llah, ni kuwa na subra juu ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale aliyoyakataza. Naam. Na ya tatu tukasema kwamba asabru ala aqdari llahi wa aqdiyatihi, naam, ni kuwa na subra juu ya kadari za Mwenyezi Mungu na hukumu zake na mapitisho yake katika dunia hii ambayo atampitishia mja wake Muislamu, anatakiwa awe na subra. Naam. Kwa hivyo katika sampuli hizi tatu za subra tunazungumzia kidogo hii sampuli ya tatu ambayo ni asabru ala aqdarillah, yani kusubiri juu ya kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuzungumzia kadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ijapokuwa tutakuja kutaja kule mbele, tutaeleza kwamba ni ipi subra ambayo ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko zote. Kwa kweli subra ambayo ni kubwa kuliko zote ni subra hii juu ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili wewe uyatekeleze. Naam, ili wewe ufanyeje? Uyatekeleze. Hii ndio subra ambayo iko kiwango cha juu sana. Alafu ikifuatiwa na subra juu ya kuepuka maasi. Naam. Na alafu ya tatu ambayo itakuwa ni daraja ya chini na ni subra juu ya makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini wanazuoni wametaja hivi? Kwa sababu subra juu ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa ni subra uifunge nafsi yako ufanye jambo. Hapa ni kama kujiongeza, unajiongeza, unafanya jambo. Jambo hili lilikuwa halipo kwako, unajiongeza. Naam, hii inahitajia kuifunga nafsi zaidi. Ama subra ya kuepuka maasi, haya maasi hakuna mtu aliyezaliwa nayo. Wewe ulizaliwa ukiwa humuasi Mwenyezi Mungu. Naam, ukainukia ukiwa humuasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuyaepuka maasi, hii ndiyo maumbile yako. Ulikuwa unatakiwa ubaki vile vile ulivyoumbwa, ulivyozaliwa, ulivyokulia, ubakie vile vile, usiyakurubie yale maasi, ubaki vile vile. Kwa hivyo hapa hapana uzito kama uzito wa kutekeleza amri.
Kwa umeamrishwa ufanye jambo ambalo ulikuwa ulifanyi, sasa unatakiwa ufanye. Hapa kuna uzito kuliko kuepuka maasi. Maasi ulikuwa huyafanyi tangu hapo, kilichotakiwa ni kwamba ujifunge tu, baki vile vile, usiyakurubie. Kwa hivyo daraja ya kufanya ikawa ni juu kuliko daraja ya kuepuka. Na daraja nyingine ambayo tumeitaja kwa daraja ya tatu ya kwamba ni kuwa na subra juu ya kadari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii tumesema kwamba kiwango chake kimepitwa na viwango vilivyotangulia, kwa sababu hii subra hii inatokana na jambo ambalo haliko katika khiari ya mwanadamu. Kadari ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapokupa homa wewe, anapokupa maradhi wewe, maradhi yale si khiari yako, maradhi yale si khiari yako. Lakini kuepuka maasi yanapojitokeza mbele yako ukajikaza usikurubie, hii ni khiari yako. Kujikaza usikurubie ni khiari yako, sivyo? Naam. Na vile vile kule kutekeleza amri ni khiari wewe, kwamba Mwenyezi Mungu amenitaka nifanye hivi, una khiari kwamba wewe unaifunga nafsi yako, lakini utekeleze alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika misiba na katika qadar hapa hakuna nini? Hakuna khiari ya mwanadamu. Hapa hakuna khiari ya mwanadamu. Utashtukizia kadari imefika, kinachotakiwa ni wewe usichukizwe na hilo, uifunge nafsi yako ukijua ya kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala limepitia katika amri yake na katika idhini yake jambo kama lile. Naam. Al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Mwenyezi Mungu amrehemu, katika kitabu chake Kitabu Tauhid alifunga mlango akauita mlango ule babu min al-imani billah, yani huu ni mlango ya kwamba miongoni mwa kumwamini Mwenyezi Mungu asabru ala aqdari llah, kuzisubiria ni kuzisubiria kadari za Mwenyezi Mungu. Huu ni mlango wa kwamba miongoni mwa kumwamini Mwenyezi Mungu ni kule kuzivumilia na kusubiria makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala ash-sharihu, mwenye kusherehesha kitabu hiki Kitabu Tauhid, ambaye alikuwa ni mjukuu wake Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, naam, Al-Sheikh Abdurrahman ibn Hassan ibn Muhammad bin Abdul Wahhab, katika kitabu chake Fathul Majid aliposherehesha naam Kitabu Tauhid asema qala al-Imam Ahmad, Imam Ahmad alisema hivi kwamba dhakara Allahu as-sabra fi 90 mawdi'an min kitabihi ta'ala. Naam, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja subra, amelitaja neno subra kwenye Qur'ani yake tukufu mara 90. Naam, dhakara Allahu sabira fi 90 mawdi'an, Mwenyezi Mungu alilitaja neno subra katika sehemu tofauti tofauti, sehemu 90 min kitabihi ta'ala, kwenye kitabu chake cha Qur'ani Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Naam, na ikaja katika hadithi tuliyoitaja, hadithi sahihi aliyopokea Imam Ahmad na Imam Muslim, wa asabru diyaun, kwamba subra ni mwangaza. Naam, wa sabru diyaun, kwamba subra ni mwangaza. Naam, walil Bukhari, Imam Bukhari na Imam Muslim walipokea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema sallallahu alaihi wasallam, wama utiya ahadun ataan, na hajapata kuzawadiwa yeyote, hajapata kutunukiwa mtu yoyote, ataan khairan, tunu iliyo bora zaidi, mina wa ausa, na iliyokundufu iliyopana zaidi, mina sabir, kuliko subra. Yani hakuna Muislamu aliyepewa tunu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo tunu ile ni zaidi ya tunu zingine zote. Ausa ni kundufu, ni pana tunu ile, wa khairan, na ni bora tunu ile kuliko tunu zingine. Asema mina sabri, kuliko nini? Kuliko subra. Subra ni tunu kubwa sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mja wake. Naam, na ndiyo maana utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Asr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema illa alladhina amanu, Isipokuwa wale ambao walifungamana na imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuliamini kila ambalo Mwenyezi Mungu amewajibisha kwamba mja aliamini, yeye akawa ni mwenye kuyaamini yale, huyu peke yake ndiye ambaye hasara itamwepuka. Alladhina amanu, wale waliofungamana na imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vyote ambavyo Mwenyezi Mungu amewajibisha kuviamini, akawa ni mwenye kufungamana na kuviamini. Naam, wa amilu salihat, kisha akawa ni mwenye kuyafanya yaliyo mema, kisha akawa ni mwenye kuyafanya yaliyo mema. Yaliyo mema ni yapi? Yaliyo mema ni kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala amran wa nahyan, katika amri na katika katazo. Naam, wema katika amri ni kutekeleza, na wema katika katazo ni kuepuka. Kwa hivyo isieleweke ya kwamba kutenda mema hapa waamilu salihat ya kwamba ni kutekeleza amri peke yake, lakini waamilu salihat ni kutekeleza amri na kuepuka makatazo. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, watawasau bilhaqi, na wakahusiana, wakawa ni wenye kuhusiana na kunasihiana na kuwaidhiana kushikamana na haki, yani wakawa ni wenye kuamrishana mema na kukatazana maovu. Badala ya kuwa wao wanayatenda mema, wanatekeleza amri na kuepuka makatazo, wakawa vile vile wanaambizana na kuamrishana na kunasihiana na kuhusiana juu ya kutekeleza maamrisho na juu ya kuepuka makatazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la mwisho kabisa akalitaja la kuwekelea pale juu, akasema watawasau bisabir. Naam, na wakahusiana wakanasihiana, naam, na jambo la kufungamana na subra. Wakahusiana jambo la kufungamana na nini? Na subra, kwa sababu hayo yaliyotajwa hapo nyuma yote yanahitaji subra. Ndio maana Mwenyezi Mungu akayataja, alafu juu yake kafinika na subra, watawasau bisabri. Kwa sababu gani? Al-imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yahtaju ila sabrin, kunahitajia subra. Naam, na vile vile al-amalu salih, taatullah, amali njema, kumtii Mwenyezi Mungu katika kutekeleza amri zake, imtithali awamirihi wajtinabi nawahihi, na kuepuka aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha amrun yahtaju ila sabrin, hili ni jambo zito linalohitajia subra. Kadhalika al-amru bil ma'ruf, naam, wanahyu anil munkar, kuamrisha mema na kukataza maovu, yani kuwahusia watu kushikamana na haki. Naam, yahtaju ila sabrin, ni jambo zito linalohitajia subra. Kwa hiyo subra, ndugu yangu Muislamu, inahitajika kila mahala katika maisha ya Muislamu, kuanzia maisha yake ya kiiman, maisha yake ya kiroho, maisha yake ya kidini ya Kiislamu, na vile vile hata maisha yake ya kidunia. Subra inahitajika mahala popote pale. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja ma utiya ahadun, hakuna yoyote aliyepewa ataan, tunu khairan, iliyo bora, wa ausa, na iliyokundufu zaidi, iliyopana zaidi tunu ile kuliko tunu nyingine yoyote, mina sabri, kuliko subra, kuliko subra. Umar radhiyallahu ta'ala anhu asema kama alivyopokea al-Imam al-Bukhari, asema wajadna khaira aishina, wallahi katika dunia hii na katika akhirah tuliyapata sisi maisha yetu yaliyo bora bisabir, si kwa lingine lolote isipokuwa ni kwa subra. Kwa hivyo subra ndio iliyowafanya mabwana wakubwa waliotangulia kupata maisha mazuri yaliyo mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akawatangazia radhi zake wakiwa wanatembea juu ya mgongo wa ardhi hii, si vinginevyo isipokuwa walivaana na kufungamana na jambo la subra. Ma wajadna khaira aishina illa bisabr, au wajadna khaira aishina bisabr, asema radhiyallahu ta'ala anhu kwamba tuliyapata sisi maisha bora yetu kwa sababu ya subra. Naam, na maisha ya dunia vile vile walipata Waislamu kuutawala ulimwengu mzima, kuwa wafalme mulukan ala ardhi llahi subhanahu wa ta'ala, makkanahumullah, Mwenyezi Mungu aliwamakinisha akawatawaza katika ardhi yake Allah subhanahu wa ta'ala, si vinginevyo. Umar anasema yote hayo tuliyapata bisabr. Naam, Ali radhiyallahu ta'ala anhu asema kama alivyopokea Al-Imam Ibn Abi Dunya katika kitabu As-Samt, katika kitabu chake As-Samt, kitabu As-Samt, anataja asema Ali radhiyallahu ta'ala anhu amesema kwamba inna sabra min al-iman, kwamba subra katika iman, ile imani inapogawanywa, inapopigwa mafungu iman, Basi ile subra anasema bimanzilati rasi min aljasad, itakuwa mahala pake ni kama mfano wa kichwa kwenye kiwiliwili. Naam, kwa hivyo hii subra leo itagawanywa, ipigwe mafungu, ifananishwe na kiumbe kama vile mwanadamu, kwamba kifungu hiki cha imani ni sawa na kidole gumba, kifungu hiki cha imani ni sawa na mkono wa kushoto au wa kulia, kifungu hiki cha imani ni sawa na goti la kushoto, kifungu hiki cha imani ni sawa na nini? Ni sawa na mbavu za kushoto. Yani ikigawanywa namna hiyo hii subra, basi kichwa kitakuwa mahala pake, subra itakuwa mahala pake ni kichwa, kwamba subra itakuwa ndiyo kichwa cha imani. Lao subra itafananishwa na kiumbe hai mwenye kichwa na viungo na viungo vingine, basi subra itakuwa ndiyo kichwa. Asema inna sabra, naam, min al-iman, kwamba hii subra katika imani, kwenye ile imani, bimanzilati arrasi, ina daraja ya kichwa, min aljasadi, kwenye kiwiliwili. Naam, thumma rafaa sautahu, kisha akanyanyua sauti yake Ali radhiallahu anhu. Baada ya kutaja maneno haya, kisha akapaza sauti, faqala, akasema ala, jueni na kutanabahi, tambueni ya kwamba innahu, hakika, la imana liman la sabra lah, hapana iman kwa mtu asiyekuwa na subra. Mtu asiyekuwa na subra, na imani pia haiwi kwa mtu kama huyo, haiwi kwa mtu kama huyo. Naam, kwa nini anasema maneno haya Ali? Wanazuoni rahmatullahi ta'ala alaihim walitaja kwamba al-imanu nisfani, kwamba hii imani ni nusu mbili, nisfun sabrun wa nisfun shukrun. Imani inagawanyika nusu mbili, nusu moja ni subra, nusu moja ni shukur. Kushukuru nusu moja ya iman, na kusubiri ni nusu moja ya iman. Kwa hivyo ukikosa subra umekosa nusu nzima ya imani. Ndio Ali akapaza sauti akasema, ala, tambueni ya kwamba naam, innahu la imana liman la sabra lah, ya kwamba hapana imani kwa mtu yoyote ambaye hana subra, kwa mtu yoyote ambaye hana subra, huyo mtu atakuwa hana imani. Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab alivyotaja kwenye ule mlango tulioutaja, aliposema babu min al-imani billahi, kwamba huu ni mlango wa kwamba ni miongoni mwa kumwamini Mwenyezi Mungu asabru ala aqdarillah, kule kuzivumilia na kusubiri juu ya makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipotaja mlango huu akasema rahmatullahi ta'ala alaihi wa qaulullahi ta'ala, na neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema waman yu'min billahi waman yu'min billahi yahdi qalbah, na yeyote atakaye kumwamini Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu atauongoza, atauelekeza moyo wake. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mjuzi. Naam, waman yu'min billahi, kwamba yeyote atakaye kumwamini Mwenyezi Mungu yahdi qalbah, naam, atauongoza Mwenyezi Mungu moyo wake. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa kila kitu. Naam, mwenye kusherehi na kusherehesha kitabu kile ambaye ni mjukuu wake Sheikh Abdurrahman ibn Hassan ibn Muhammad bin Abdul Wahhab, yeye alipotaja Sheikh aya hii akasherehesha yeye kufafanua, akasema wa awwalul aya, na aya ya kwanza aliyoitaja Sheikh Muhammad ma asaba min musibatin, wa awwalul aya, na mwanzo wa aya, yani mwanzo wa aya hii, waman yu'min billahi yahdi qalba, mwanzo wa aya hii imeanza hivi, ma asaba min musibatin illa biidhnillah, kwamba haujasibu msiba wowote, naam, haujapata msiba wowote, naam, illa biidhnillah, isipokuwa ni kwa amri na idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuna msiba unaomfika mtu, unaomsibu mtu isipokuwa ni kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msiba ule umetokana na mwanadamu mwingine, mwanadamu mwingine kaenda mbio, kakuendea mbio, akaingia na huku akitokana kule, naam, akasuka paka ikasukika, msiba ule ukakupata. Bado msiba ule umekupata biidhnillah, msiba ule bado umekupata kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu aliyekwenda kuroga, aliyekwenda kwa wachawi, mwanadamu aliyekwenda kutia fitina kwenye vyombo vya usalama ni sababu tu, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyeamrisha.
Na ukitaka kujua kwamba ni sababu, ni wangapi na wangapi waliokwenda kwenye vyombo vya usalama kumtaja fulani kadha, fulani kadha, fulani kadha, na vyombo vya usalama vikafuatilia, baadaye akapatikana hana hatia hiyo, akawa huru. Naam, ni wangapi na wangapi hata wanaoendewa mbio, hata kwa wachawi na kurogwa na kufanyiwa kila jambo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwanzo akamnusuru mja yule. Na wallahi laiti kama misiba inatokana na sisi kwa sisi, si kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wengi katika sisi wangekuwa hawamo katika dunia hii. Lakini wallahi ni idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo linapokukuta la kukukuta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuhusia yule kijana, akamuhusia akamwambia, wa'lam anna ma asabaka naam lam yakun liyukhtiaka, kwamba jua na kutambua kwamba lolote ambalo litakupata halikuwa ni lenye kukukosa kwa njia yoyote ile, haliwezi kukukosa madam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliidhinisha likupate wewe, basi jua hilo halikuwa ni lenye kukukosa. Kwa hivyo ikiwa ni maradhi, labda kuna mtu kakuendea mbio kwa wachawi kukutupia wewe sihiri, uchawi, naam, kukutupia majini, naam, na viumbe wabaya kama hawa, naam, hili labda lau kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuandikia majini wale wa kusibu, uchawi ule ukuguse, wallahi ungelikugusa tu. Naam, twasema hata kama ile sababu ile isingepatikana, hata kama yule mwanadamu yule asingekuendea mbio, ingepatikana tu. Naam, na kinyume chake ni kinyume chake. Lau kama mwanadamu yule aliyekuendea mbio amekwendea mbio, kisha Mwenyezi Mungu asiidhinishe mbio zake zile zikuguse, msiba aliyokutakia ukupate, basi hauwezi kukupata kwa lolote lile, hauwezi kukupata kwa lolote lile, ndugu yangu Muislamu. Idhan ma asaba min musibatin, hakuna msiba wowote unaopata unaosibu illa biidhnillah, isipokuwa kwa amri na idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema Sheikh Abdurrahman, qala Ibn Abbas, asema la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni miongoni mwa sababu za kutupeleka sisi katika takwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni huu wingi wa kusikiliza darsa, kusikiliza mawaidha, kusikiliza nasaha, kuisoma Qur'an, kufanya visimamo vya usiku, naam, na kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Haya yote utupeleka sisi katika nini? Katika hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufaradhishia ibada hii ya funga ya Ramadhani. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa haya tunayoambizana, yawe ni sababu ya sisi kupata rehema zake, yawe ni sababu ya sisi kusamehewa madhambi yetu, yawe ni sababu ya sisi kuachwa huru na moto, yawe ni sababu ya sisi kupata na kujawa na subra katika vifua vyetu, yawe ni sababu ya sisi kukusanyika pamoja au kukusanya pamoja na wema waliotangulia kwenye radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehema zake. Allahumma arina al-haqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.